Niseme jambo moja kwamba kwa mujibu wa sheria ya udhibiti wa bidhaa za tumbaku sura ya 121 ya sheria za Tanzania imezuia matumizi ya baadhi ya bidhaa za tumbaku kama vile shisha, ugoro na sigara za kielektroniki. Sheria haijafutwa. Bado sheria inasema ni marufuku kutumia shisha, ugoro na sigara za kielektroniki. Lakini nafahamu na nyie mnafahamu kwamba bidhaa hizi zimekuwa zikitumika kwa miaka mingi, hususan kwa vijana pamoja na wazee. Kwa hiyo hata jana nilikuwa na wachallenge watu wangu. Hii sheria je, tunafahamu shisha zipo katika mahoteli mengi makubwa hususan Dar es Salaam. Tunafanyaje? Kwa hiyo nilichowaambia na kuwaelekeza ni kufanya tathmini ya bidhaa hizi ili kuona namna ya kupunguza au kusitisha kabisa matumizi yake ili kulinda afya ya jamii. Lakini pia kama mtu anafanya biashara ya shisha, ajue kwamba ni kinyume cha sheria, ajue kwamba anatenda kosa la jinai, ajue kabisa. Kwa hiyo sasa tuna changamoto ya enforcement ya kutekeleza sheria, na ndio maana tukajaribu, sheria ile imetungwa ya kudhibiti bidhaa za tumbaku nchini sura ya 121. Kwa hiyo haijatekelezwa vizuri kikamilifu, lakini na mimi sitaki kuwakurupusha TMDA waanze kupikimbizana na watu. Nataka kwanza wafanye tathmini, assessment ya kina. Matumizi ya shisha nchini Tanzania yako kwa ukubwa gani, maeneo gani? Lakini pia tunazo taarifa kwamba shisha inachanganywa na bidhaa nyingine ambazo ni sehemu ya dawa za kulevya. Tunazo hizo taarifa. Kwa hiyo ni suala ambalo tumeshaelekeza TMDA kufanya tathmini ya bidhaa hizi ili kuona namna ya kupunguza au kusitisha kabisa matumizi yake ili kulinda afya ya jamii.